Unaona? Like mbona ushinde ukisema jina yako? Si watasoma hapo. Yeah.
Ama if you want to know me, mkuje Techglobe Tours and Travel.
Ama exactly. Yeah. Kutafutia visa.
Bas.
Multiple entry.
9 years.
Multiple entry.
Baya. For 10 years.
For 10 years.
Na mbona hajakujia?
Alafu bado passport yako tuko nayo hapa.
Alafu unaamua one time akutese.
Mbona hajakujia? Hawana so?
Imagine.
100K.
Ama mi naona hata wangu mwenye alikujia na akalipa, so na alilipa tu juzi. Alisema hata hataki kuenda, amelipa tu ndio atupe.
What? Na alipata
Sasa
She's not like she's not really interested.
visa? She's just, alikuwa tu anataka tu na nini visa?
Hapana, at that time she really wanted to go. But now sasa akakaa, she stayed for one almost like a year kama hajapata.
Oh.
I mean kama hajachukujia passport yake. Na nashinda nikimpigia nikimpigia nikimpigia. Sasa siku moja akasema, "Let me come for my passport because I need it, but I don't need to go to Canada. I'm not even interested in."
But she has to pay the 100.
Yeah, she has to pay. Now she came and paid, but she told her she's not interested in.
Mm-hmm. Hey, she's either she's rich or a joker.
Yeah, between the two things.
you guys, you two guys are very lucky.
Between the two. She's there.
No.
Between the two things.
Eh.
What you can't believe is this. We do a due diligence, tunapata visa yetu, multiple entry Canada.
Mm-hmm.
Do you know what Abdirahman does? Anaamua hataki travel documents. Anabeba nguo zake zote. Anaenda nazo airport.
Anaenda nazo airport.
Allah.
Na hata before ende airport anakata tickets.
Na anaenda.
Anataka ticket, anakata tickets.
Guy.
Anaamua acha aende. I have the visa. Sina, I have the visa.
Mm-hmm.
Naenda kwa airline niseme I'm going to Canada for this period of time.
Mm.
Kwanza hata anajichagulia date. Si amepata visa.
Damn.
Eh. Na tickets.
Anajichagulia hadi anajichagulia date.
Boy, sasa oh boy is Abdirahman alifanya hivi.
Yeah.
Sasa I want you guys like, can we just talk about like the things clients do, mistakes wanafanya after wametumewapea visa?
True. Yeah.
You like I can't fucking believe it. Like
So now this episode inakuwa sasa ni the mistakes that travelers do and how to avoid them.
And how to avoid them.
You know, hizi mistakes tunaongelea hapa ni ile mistakes travelers do and how to avoid them. Kama sasa hizi za kina Abdirahman, za kina nani na nani wengine hatuta, we are just giving an example.
Hatutataja.
Si hata tusemi ni Abdirahman alifanya. It's just an example we are giving you guys. But this is like examples that we get from our office.
experiences, yeah.
Yeah, experiences that we handle here hapa Techglobe. So tutawaambia experiences zenye tunapatanga na how to, yeah.
To avoid them.
Wanderlust Chronicles.
We start now
Yeah.
Unajua podcast ilishaanza.
overpacking.
Kitambo, we know.
Yeah. Wanderlust Chronicles. I can't believe in the third episode already, guys.
Imagine we are growing, and we invite every, we inviting every person to like, subscribe, and comment and share and share.
Well done. Comments and share. Yeah.
Content creators kumbe bado ni maconsultants.
Imagine saini hata nasemanga kunanga mtu mwenye hawezi kuwa content creator.
Ati Anto.
Content creators bado wanakuwa consultants. Wewe kama uko hapo na umelalia hiyo talent bro.
Please, just try.
Acha mchezo.
Hakuna mtu hawezi kuwa content creator. Every person can be a content creator.
Yeah.
So guys, there's this client early back 2023.
Mm-hmm.
Niko hapa nimefanya study visa. This client wanted to go and study something to do with engineering, if I remember correctly, a master's. So mi nimefanya visa, boy nimempea study visa. Si ni mimi najua shule yenye anaenda because he didn't have an admission letter. It took me like I had to tarmac, I had to online tarmac nimtafutie shule. So the guy after amepata visa, si I tell the guy umepata visa. I tell the guy umepata visa, alafu anarusha simu DND. I call the guy, he doesn't pick up. Kumbe boys alienda akabook ticket, akasema aende. Kufika kule ako na travel documents.
Hana.
Hana.
Boy ameamua since nilikuwa nimenunua nguo zangu zote Kenya.
Mm.
Hiyo ilikuwa time ya Balenciaga. Boy amepiga Balenciaga zake zote.
Amepiga luku.
Maoki ameziweka hapo. Nafika airport, akaona travel documents.
Uh-huh.
Hana.
Mm-hmm.
Anajua ile weight anafai kubeba ya mzigo, ajui.
Hajui.
Hajui.
So me, I'm just chilling in the crib. It was a Saturday. I'm chilling with the crib. I'm just there with my boys. Nakuta boy anajaribu kuni reach. I'm like, ala. So finally umeasha simu. And then it's like a fucking Saturday.
Mm-hmm.
It's 3. Mi niko like, why you calling me at 3? Nikapick.
Uh-huh.
Hey, bro, Niko kwa airport, wanasema nibebe nguo mingi sana. Namuuliza, unafanya nini kwa airport?
Airport. Na hata ukikuja kwa ofisi kuniambia unaenda.
Wacha hivyo. Hata mimi nishaikuwa na hiyo experience. Nimepack, nimeoverpack. Naenda wapi Coast, hata si mbali. Eh, niliona moto. Moto kwa airport, either naambiwa nilipie. I think it was like 2000 ama I think two or more, sikumbuki. Ama nguo zangu ni reduce. Na reduce aje? Nilihave kuchukua zingine nazifunika kwa kiuno na kama ni sweater, alafu nashangaa sweater surely hata mimi kwenda nayo Mombasa.
Unazifuni.
By the way, guy, don't ever joke with this
Walai.
Kuoverpack. Eh.
airport customs, they don't joke. Kama wamesema you're supposed to carry a certain
Imagine.
Yeah.
weight, that is, wanapimanga.
Wanapimanga. Na sasa hizo ndio vitu zingine watu wengi hata hawajuangi, na that's why we recommend a travel agency.
Wanapimanga.
Yeah.
Sisi ukikuja hapa tutakwambia airport, tutakwambia keji zenye zinatakikana.
The kgs.
Sasa wewe unataka kukuja hapa, tumekusaidia kupata visa. What makes you think hatutakusaidia kuprocess hizo vitu zingine, kukupea information ya kenye inatakikana kuenda kwa airport, zile keji unatakikana luggage yako ikuwe nazo?
Yeah.
Ni nini nafikiria hatutakupea hiyo information?
Me, what I learned from that experience with that guy is your logins will always stay with me. Huyu boy nilifanya mistake moja, nilikuwa nimempea logins.
Mm.
So the moment the visa came out, he had the logins to get the visa. Na akaishia.
Yeah. Mm.
Akifika kwa airport amechukua ticket. Ticket hata si refundable.
Anaenda.
Yeye alienda akachukua the first option alipata hapo.
Mm. Yeah.
Akabook, akasema this is the first option. Like, it's very cheap, let me just take it.
It's very cheap. Another mistake ni hiyo wanafanya, wanaonanga ni kama ile ticket ya kwanza wanaona it's very cheap ndio wanaendea. Hawajui hata regulations za tickets venye ziko. And that's why Techglobe and Tours and Travel iko hapa kukusaidia kuchukua hata hiyo ticket.
Yeah.
First things, hata kenye pahali watu wanakoseanga sana. If you find a ticket that is so cheap, it doesn't mean hiyo ndio recommendable.
The best option.
Cheap is
It's not the best option.
Yeah.
expensive.
Yes, cheap is always expensive.
Yeah.
Unapata saa umechukua ticket iko cheap, umeenda pale umechukua, tuseme for example Air France, unaenda Canada, umeenda France, hauna like nini, hauna inaitangwaje hiyo, hauna travel documents za ku hata si hata itinerary, hauna
Una travel documents, una itinerary.
Yeah.
ile like travel documents za kukupitisha kutoka France.
Yeah.
Sasa wanakuuliza ziko wapi documents, hauna, unarudi.
Hauna.
Na si ati haukuwa na visa, visa sisi tumekupea.
Another thing. Another thing.
Mm?
Wewe umekuja, tumekupatia visa.
Mm.
Tumekupatia visa kama vile tulipromise, you have your visa. Alafu unasemaje, I really don't need you guys to book the ticket for me. Unasahau, I have your logins, I know when you're traveling. I know what is taking you there. I know your purpose of travel.
Yeah.
Yeah.
That thing, UK number one is very inakuanga na scrutiny iko juu.
Sana.
Huboy akaulizwaje, what do you do for you to make a living and have the money you have in your bank account, because you need to have a bank statement.
Yeah.
Eh.
Mm.
Boy hajui. He doesn't know.
Yeah, amejipeleka tu.
Yamejipeleka, mi nimemwekea hapo. The guy, of course, he's employed because he wants to do a master's.
Yeah.
Yeah? And he has a certain salary that is put in his as his net.
Mm. Yeah.
Anaulizwa, what do you want? What do you want?
Mm. Mm-hmm.
Their guy anaenda kusema pesa before net.
Ehe.
UK, what do you do?
Mm.
This guy hasn't even notified his bank he's traveling. The bank doesn't know he's traveling. They go to check on his status on his money, wanaona pesa yake inaweza tumika only in Kenya.
Mm. Hata haja kunotify wewe, hata acha bank umeenda mbali
Hajani notify.
Ako kwa airport.
wewe, hata hajakuambia.
Mimi sijui, mi sijui. Mi napigiwa saa tu.
Unapigiwa Saturday akiwa kwa airport.
Mi napiga FIFA pale na maboys. Mtu ananipigia saa 9, niko like,
Yay, we unadai.
you are traveling, you don't have your travel documents, your bank statement hasn't even, your bank hasn't been informed, it cannot
Hey. Eh.
Yeah.
even access money internationally, and you're going, you've already paid for your ticket.
Mm.
How do you expect yourself to get money?
Yeah.
Alafu, you're going to a very prestigious country.
Yeah.
UK is not a joke. Uko hapo unataka kwenda UK na hujui mambo, like, guys.
True.
So, me I had this client anataka kwenda kutravel. Passport yake ni well, anataka visa ya 5 years. So kuja na passport ina expire after 2 years.
2 years.
2 years.
Unaona, so some clients huangalii their passport or their visa requirements, hawaangaliangi.
Mm.
Passport unakuja yako ina expire in 2 years, unataka visa ya 5 years. So unaona that can be controlled ukicheck.
Nice.
Yeah.
So alihave kwenda kwanza kurenew passport. Ndio?
Oh, akifika kule.
Eh.
Damn.
Lakini sasa unajua hizo vitu zote zingekuwa control kama angekuja kwa travel agency.
Kwa travel agency, eh.
Sasa hizo ndo vitu sisi husaidia clients nazo.
Unaona? Exactly.
Ukikuja kwetu tunakusaidia, tunakuambia juu sisi hizo vitu ndogo ndogo hatuwezi kosa kujua.
Hatuwezi shindwa.
Tutajua, tutaangalia hata passport yako ina.
Some people just assume.
Yeah, people just assume as long as I have a passport, as long as I have a passport, I can travel.
Eh, true. Eh.
As long as I have a passport, haija expire.
Na I think watu wajuangi passport iko na expiry date ama?
They don't know. Let me tell you something. Most people wanafikirianga as long as I have a passport, I can travel.
I can't travel.
Travel.
Nice.
Hey,
That is,
Hii si kama ID.
you guys, hey, you guys, me
yeah, yes.
Eh.
na ndo maana I focus mostly on tourist visas, and we do tourist visas hapa Techglobe Tours and Travel because most of the people who mostly want to go, they are clients who just want to go and visit.
Mm,
They just want to go and like anataka kwenda Ontario, Toronto, anataka kwenda tu there for a full week.
yeah. Mm,
Huyo
Mhm.
yeah.
ako sawa, he knows everything, he has enough money in his account, he has good family ties,
Eh. Mhm.
Mm,
he has good societal ties, he has good financials, anapata visa.
mm.
Now, what these people do is they make a mistake. Yeah? There is no direct flight from here until Toronto.
Yeah, true.
You get it?
Yeah.
True, yeah. You must have connecting flights.
You have to have a transit.
Eh.
Sasa wewe unaniacha mimi niko na travel itinerary yako, I'm the one who knows that.
Mm.
Mm.
Unaenda una book flight kivyako, unasahau ati ukifika kwa flight, unajua kama hujaipanda ndege, ukienda na ndege sahii kutoe hapo uingie kwa ndege hivi, isimame mahali utafikiria ni mwisho kama that.
Mm. Eh.
Kama mat.
Kama mat. Sasa wewe ndege ikishuka utashuka, usahau.
Kama mat. Utashuka utafikiria ni mimi nimefika mwisho,
Usahau.
Eh.
ni kama mat.
Mimi nimefika mwisho. Unasahau ndege inakuwaga na transit.
Kuna true.
And these are some of the things we tell our clients and the
Our clients, yeah.
Yeah.
audience out there. You might not travel, lakini jua kuna kuwaga na transit flights.
Eh.
True.
Stop over.
You get it?
Ndege si kama matatu.
Ndege si kama matatu. Wewe usikuwe mtu wa Rongai, tunajua matatu inafikanga Rongai mwisho.
Eh.
Nganya inafika mwisho Rongai.
Unasema pia mimi nimefika mwisho juu mat
Ati juu ndege imefika huku mwisho, si kuambiwa boy na travel.
Mm.
Yeah.
We are here to help you at the end of the day.
Yeah, true.
We are here to make sure you get to your travel destination.
True.
Yeah.
So just make sure when you're traveling, inform us. Tuambie tu, hakuna shida.
Tuambie tu tutakupangia vizuri bila stress. We tu tunakwambia these are the dates unafaa yani tunakusaidia tu kupanga trip yako.
Yeah. Juu kuna vitu hata utaambiwa, utaulizwa hapa pale unaenda kufanya nini.
Eh, that's what
Wewe hata hujui umeenda kufanya nini juu ni agency ilikuapplyia.
haujui. Eh. Mm.
Lakini juu umepata visa umesema ye, nimepata visa, acha niende.
Eh, niende.
Lakini hata hujui umeenda kufanya nini.
Mm.
You don't even know. The same people you trusted to apply for you the visa, we still the same people who you can trust to do the application for you, do the documentation for you, everything, itinerary, do the everything for you to make sure umefika
Mhm. Yeah. Everything itinerary. Yeah.
Umefika huko.
huko.
Mm.
Juu hiyo sasa ndio furaha yetu, umefika huko. Una get?
Kitu ingine, I had this client, like he was a Syrian.
Yeah. Anto amepitia.
Bana, acha ni kushow kitu moja. Like we live in a very diverse world. Watu wako very different. Utaona mtu amekuja hapa, amekuja na like he's well up. Amelelewa poa, but unasahau maybe amelelewa tu Kenya or anywhere else.
Mm.
Yeah.
So there's this time I had this client alikuwa Syria. By the way, we do applications for people who are abroad. So if you're there and you want to do an application on go abroad, we will still do it for you and make sure you get to the destination.
Yeah.
Anyway, client ni Msyrian, hajaitoka Syria, anataka kwenda Australia.
Mm-hmm.
Unajua, by the way, Australia, if there's a country that has a lot of freaky animals, kama unaogopa manyoka, anyoka, makangaroo.
Makangaroo.
It has a lot. Kuna nyoka ingine inajiumanga, it makes something like a whooping wheel, inateremka hivi.
Serious. Eh.
Wala na hiyo nyoka hadi inaweza kula binadamu na hadi ikumeze ukiwa mzima.
Sasa huu client ako hapa, ako Syria, anataka kwenda Australia. Client amepata visa. Mi nimempea logins zake, nimempea kila kitu. Si amefika, nimemsaidia, amepata boarding pass, amefika Australia. So me 2 days into it, I get the form from the client. Sasa hata niko kwa ofisi, I'm handling my due diligence. Niko pale napata simu.
Mm.
Client ananiambiaje, "Bro, kwa ile application ulifanyia ya tourist, Nilikuwa na leo ilikuwa inasema nilikuwa nafai kwenda kwa certain hotel lakini sitaki kuenda, kutaenda aje? Niko like, man, uko already huko. Usipoenda kwa hiyo hoteli hakuna mtu atajua.
Of course.
So you don't have to overplan. Wewe ukishafika huko, don't like, you don't have to exactly, in as long as umefika huko, the only thing you have to make sure is this.
Yeah.
Ile siku yako ya kurudi, rudi hiyo siku.
Yeah.
Unaona? Juu customs watakuuliza ulikurudi siku.
Yeah. Mm.
Why didn't you like even reschedule your flight to come back?
True. Yeah.
Huwezi fika huko ufikiria tu umefika kwa mtu wa one term.
Yeah.
Huko bana, one term ni story ya Kenya.
Mm.
Ukifika huko, if don't overplan or don't underplan is my point, yeah?
Mm. And not mm.
Ukifika huko, you don't necessarily have to do everything that is in your travel itinerary, yeah?
Yeah. True.
Yeah.
Just make sure you either reschedule your flight if you don't want to come back at your rescheduled time, or you come back.
True. Yeah. So basically don't overstay.
Mm.
Don't overstay. Alafu kitu ingine kenye watu wengi hawajui wakipata visa is something that is called a travel insurance.
Mm-hmm. Yeah.
You travel insurance inakwanga ya muhimu sana sana sana. Utapata visa utravel, alafu what do you do? Mimi naweza uliza kitu moja. What do you do when your luggage is lost? What do you do when your luggage umefika pale alafu
Umefika huko,
Unaanza kulia.
umefika huko unaanza kulia alafu
unasema suitcase yangu ni ya pink lakini mnanipea ya blue.
ni ya pink lakini hiyo si yangu.
Hiyo si yangu.
But then niliona mtu anaweka hadi picha yake kwa suitcase.
Fuck, mnakapitia.
Walai bana, juu luggage yangu, my luggage is lost.
Eh.
What do you do? Sa hiyo hata you haven't even approached a travel insurance, I mean a travel agency.
Mm.
What do you do when your luggage is lost?
Agency, yeah. Is lost.
Okay, another thing, what do you do when you get sick? Ukifika huko? These are some of the things that travelers wanafikirianga, hizi vitu mi haziwezi nifikia, hizi ni vitu zenye mimi haziwezi ni affect.
Eh.
Na get, hizi ni vitu zenye mimi hata nikisi naenda huko siku 7.
Gen Z ako hapo anafikiria, I will occupy the airport.
Oh, walai, I will occupy the airport.
Ati wamekatana suitcase yangu, I will occupy the airport.
Bas. Hizi ni vitu mimi haziwezi ni affect. Zinani affect aje siku 7? Mimi si nimejua, si nimepack vitu zangu. Kwani ninaweza aje kosa vitu zangu nikifika huko? These things happen.
Yeah. Eh.
These things happen. And when you work with a travel agency, like travel and mean Techglobe Tours and Travel will help you with a travel insurance. Ukikata travel insurance inaku insure vitu zako zikipotea, when you're sick, anything happens to you when you're abroad, that your travel insurance
Mm.
Inakucover kila kitu. Yeah.
inakucover kila kitu. Wewe umefika huko, kila mtu amepata luggage yake, wewe uko hapo, luggage yako iko wapi? Maybe hata imeachwa kwa transit huko.
Uko huko.
Iko huko, wewe umeenda mbele ya mzigo yako.
Uko huko. Umeweka kila kitu hadi certificate ya mamako, birth certificate ya mamako ulikuja nayo Canada.
Hata passport iko hapo.
Hata passport. Wewe umetembea, alafu wewe umetembea mbele ya mizigo.
Mzigo. Well, it happens by the way.
Umetembea mbele ya mizigo. It makes point.
Mm.
Like, just have a travel insurance.
Mm.
Na so many people don't, hawajui hizo vitu. So wanaona mimi nimepata visa, acha nijishughulishe hizi vitu nitafanya peke yangu.
Eh,
There's so many things that you have to do with a travel company like Techglobe Tours and Travel.
agency, yeah.
Anyway guys, you just do this. Wewe kama unataka kuenda Australia, jua huko kuna kuanga na a lot of wildlife.
Eh,
Usiende kupigwa, just prepare yourself mentally.
True.
Yeah? You know, here at Techglobe Tours and Travel, we care about you. After the visa, hatutaki ufike kule alafu
Mm.
uteseke.
Yeah.
ati uko like someday huku mbona huku niambia?
Huku nimeona moto.
Nimeona moto.
Kwani I know.
Kunaendanga aje huku? Kunaendanga aje after nimepata huku? Kunaendanga aje?
Kwanza watu wenye wanaendanga China.
Mm.
Unafaa kujua kama China by the way. Unajua kwanza wanashtukanga kuona watu weusi.
Mm.
Unafaa tu kuwa prepared.
Mm.
Eh.
Well, ukienda tu China saizi kama mwanaume ule mtu anajua ni Burna Boy. Unafika huko umekuwa African giant.
Eh.
And you know
Wanakuuliza we ni Burna Boy.
Unaona tu uko shopping kila mtoto ako hivi anataka kupiga picha.
nothing about the first time. Haujai kula chura.
Yeah.
Food shock. Food shock. So, In as much as we are traveling, like you also have to prepare yourself psychologically for
Yeah.
Yeah.
the things you're going to meet there. We are going to get you the visa, but we cannot prepare you for food shock.
Mm.
Yeah.
Ama, si ndio?
Yeah, true. Yeah.
Tutakwambia tu kuko hivi na hivi na hivi.
Tutakwambia kuko hivi na hivi, visa utapata lakini na utapatia kwa Techglobe.
Yeah.
Wewe ukitaka kuenda mahali kwingine, we enda.
True. We enda.
Utarudi tu. Anyway, so yeah, that's it.
Yeah, that's it.
So like we are so glad to have you guys here. Peace out. Like it's been real. So guys, I can't believe this is the third episode.
Mm-hmm.
I know, by the way, congratulations to us.
Started, yeah. Congratulations to us.
Yeah.
This is the third episode. I wish that, and I really, really hope that you'll continue subscribing, commenting, and liking our post.
Yeah.
You're not even ready for the fourth episode. Yeah, I really wish ukuje tu kwa channel yetu for the next episode. Ujue ni nini tunaongelea the fourth episode.
Yeah, so what you have talked about on this episode is please pack smart, check your documents before you travel, get insurance, which is very important, research your destination, and plan, but don't overdo it.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Yeah, ikwe tu kitu tu poa tu.
Hiyo sasa kwanza sana sana plan, but don't overdo it.
But don't overdo it. Yes.
Don't overdo. Kuna watu hata ninaonanga mi huona ati sijui package for sijui nina clothing for Monday and Monday lunchtime, Monday sijui dinner, Monday. No, don't overdo it.
Be flexible kidogo bana.
Mtapatana pale kwa airport.
Hata
Mtapatana pale kwa airport.
KG zinapimwa tu uko disappointed.
Manze, kiji zinapinda zinaenda overboard. Just don't overplan it.
Yeah.
If you're planning to go to over, like you're going to plan for to go to any destination, usi overplan.
And please know the seasons.
Na alafu pia that especially know the seasons.
Please. Yes.
Ujue two seasons. Hii ni season inani favor, hii si season inani favor.
Yeah.
Yeah?
Kama haujui, you can contact us. Sisi tutakusaidia na everything.
Mm.
Visa, flight, itinerary, kila kitu, hotels. Yeah. Yeah, feel free to contact us on the number below. And please subscribe, share, comment, visit us. Tunapenda wageni.
Sana.
Hey.
Sana sana.
Yeah.
hey, content creators.
Sana. Sana. Tunapenda wageni
Nyinyi
Tunapenda
sana.
nikiwaachia mtai.
wageni sana.
Guys, peace out. It's been real.
Been real.
Of course, Techglobe Tours and Travel is the
Yeah.
Yeah.
place. West Park Suites, suite number 2, room number 205,
Yeah. Yeah.
205.
Ojijo Road.
Mtanipata, I'm the receptionist.
Face Kaduku. Another thing, like, share and subscribe.
Yeah.
True.
It's been real.
Yeah.
Cheers.
Ciao.
Yeah.